Tumsifu Yesu Kristo. Natumaini u mzima na unaendelea salama kabisa na majukumu yako ya kila siku. Ni wakati mwingine tunapata fursa hii adimu ya kuendelea kupata maarifa mbalimbali kupitia chombo chako hiki cha IMANIHAI TV. Bila kupoteza muda, nikukaribishe katika kipindi hiki cha leo, na kama unajiunga nasi kwa mara kwanza, kipindi hiki cha leo kinaenda kwa jina la Imarisha Imani Yako. Ni kipindi ambacho tulikuwa nacho kwa muda mrefu, ila basi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu kimesimama. Basi leo tunakizindua upya tunapo kileta kwenu tukiwa na fundisho maalumu la imani. Mnamo tarehe 2 mwezi Aprili 2024, mamlaka fundishi ya imani ambayo inadili na kufundisha imani ya Kanisa Katoliki ambayo kwa fupi tunasema MAGISTERIUM, ilitoa andiko lenye tamko na maelekezo na mausia ya kiimani na kimaadili. Napata mashaka kwamba huenda baadhi yetu hatujapata kujua juu ya jambo hilo na hatujui hicho ambacho kimefanyika. Basi ondoa shaka kwamba ni nini kilichofundishwa, kilichoelezwa humo. Nitakupatia japo kwa muktasari ili uweze kufahamu kitu ambacho wazee wetu, wakufunzi wetu, wanateolojia wetu wameweza kutufundisha, kutuelekeza, hususan masuala ambayo ni yanapasua kichwa katika ulimwengu wa leo. Sote tunafahamu kwamba kanisa ni mama na mwalimu, na kanisa linajikita zaidi katika mambo makubwa mawili. Linajikita zaidi katika kufundisha imani ya kweli, na linajikita zaidi katika jambo la pili ambalo ni kuhakikisha maadili mema, maadili ambayo yanampendeza Mungu. Sasa tunajua katika ulimwengu wetu huu wa leo maadili yameporomoka sana, na kutokana na maadili yameporomoka sana kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumetokea na sintofahamu miongoni mwa waamini na hata wasiowaamini. Kuna mambo yanaleta mkanganyiko, yanawafanya watu wagawanyike, yanawafanya watu wakae katika mtanziko wa fikra kiasi kwamba wengi wanakuwa wana ukungu katika macho yao, wasione sawasawa njia sahihi ya kufuata. Sasa kanisa kama mama na mwalimu daima anajitahidi kuongoza na kufundisha na kuelekeza kwa mfano na kuwaondolea watu hofu juu ya mambo ambayo yanawatatiza na mambo ambayo yanaleta mkanganyiko katika ulimwengu wa leo. Bila shaka utakuwa umeshaanza kunipata ni nini ninachotaka kusema. Nimesema mnamo tarehe 2 Aprili mwaka 2024, yaani mwaka huu ndani ya mwezi huu, Baraza la Kipapa linalohusika na masuala ya imani ambalo liko chini ya Vika Manueli Cardinal Fernandez walitoa andiko ambalo limepewa jina la Infinite Dignity. Infinite Dignity. Tafsiri yake, tafsiri sisi kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni utu usio na mwisho. Utu wa binadamu hauna mwisho. Sote tunafahamu kwamba maisha ya mwanadamu yana mwanzo. Mwanzo wake ni pale ambapo anapokuwa amezaliwa, lakini maisha yake hayana mwisho, yaani yana mwanzo na yanaendelea. Kwetu sisi Wakristo wa Katoliki tunaamini baada ya kufa kuna maisha mengine baada ya kifo. Kama umetenda vyema unaingia kwenye uzima wa milele, na kama umetenda yastahilio mapigo utapata kinachokustahili kwa haki, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mwema na ni mwenye huruma, lakini Mungu wetu ni mwenye haki pia.
Sasa katika andiko hili mababa zetu wameangazia juu ya utu, thamani ya utu na umuhimu wa kulinda na kuenzi tunu msingi za utu. Na katika kuyaelezea hayo wamejaribu kuangalia pia wanafalsafa wa kale walisemaje. Wamejaribu kuangalia pia wanasayansi, madaktari wanasemaje kuhusu utu. Wameangalia pia neno la Mungu linasema nini kuhusu utu, na hasa tukijikumbusha katika ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya 26 kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo utu wenyewe unaelezewa katika mawanda mapana yake, katika ukubwa wake na katika ujazo ule unaotakiwa. Sasa nimesema kwamba wameeleza mambo mengi na hichi kitabu chao walichokitoa kina aya karibu 61. Nikisema tuanze kuzipitia zote hapa tutakesha, lakini basi nimesema nitaeleza kwa muktasari, na kipengele ambacho naenda kukitizama ambacho kimsingi nahisi hicho ndicho kimebeba ujumbe wote. Kipengele hiki tunachokiangalia kinazungumzia matendo yote hatarishi yanayoathiri utu. Matendo yote hatarishi yanayoathiri utu wa ubinadamu. Sasa mababa zetu kupitia idara hiyo ya kipapa inayohusika na masuala ya imani na mafundisho ya imani wametuletea matendo 13 hatarishi ya utu. Matendo ama tabia 13 ambazo zinatia doa utu. Moja, umaskini uliokithiri. Umaskini uliokithiri. Moja kati ya janga kubwa linaloshusha thamani ya utu ni umaskini. Tunazungumzia umaskini uliokithiri. Umaskini unasababisha watu kukosa huduma za msingi. Watu wanakosa huduma za kuwawezesha kumudu maisha. Kwa mfano, kukosa chakula bora, makazi bora, maji safi, mavazi bora, elimu nzuri, pesa za kumudu kununua vitu mbalimbali, kulipa bili, kulipa ada na huduma zingine za kijamii. Lakini pia umaskini unapunguza nafasi za ajira. Kwa hiyo inasababisha watu wengi kukaa bila kuwa na ajira. Tunashuhudia wenyewe kadiri miaka inavyozidi kusonga mbele, ndivyo dunia inavyozidi kushuhudia ongezeko kubwa la bonde la utengano kati ya nchi maskini na nchi tajiri. Na sababu ya hiyo ni kwamba kutokuwepo kwa uwiano sawa wa ugawanyo wa rasilimali baina ya nchi tajiri na maskini. Licha uwepo wa jitihada za dhati na za msingi za kuondoa umaskini katika nchi zetu maskini kama hizi nchi za bara la Afrika, lakini bado tunaona matabaka yanazidi kushamili katika ulimwengu. Na hali hiyo imepelekea kwamba watu ama mataifa tajiri kujiona wao ni bora katika thamani ya utu kuliko maskini. Na hali hiyo pia imeweza kuwaletea watu maskini kujidharau na kujiona wao kama sio watu sawasawa au si lolote si chochote mbele ya watu wenye kipato kikubwa. Sasa ndugu zangu, mababa anatukumbusha, japo tuna wimbi, tuna janga la umaskini, lakini umaskini haupasi kuondoa utu na thamani ya binadamu. Mwanadamu yeyote yule, awe maskini awe tajiri, anabaki kuwa mwanadamu licha ya hali ya udhoofu wake na hali ya changamoto ya ugumu wa maisha anazopitia, anapaswa kuheshimiwa kwamba yeye ni mwanadamu. Sababu ya pili inayoathiri utu ni vita. Vita ni janga kubwa ambalo tangia zamani hata hivi leo bado vita ni hatari kwa maisha ya binadamu. Hakuna vita vizuri, bali vita vyote ni uovu na ni adui wa utu. Ndugu zetu kutoka Mara huwa anasema vita ni vita mura. Haijalishi ni vita kwa ajili ya kujilinda au kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Bado ni kitu kibaya kinachoangamiza maisha ya watu, kinachoangamiza maisha ya wanyama, kinachoangamiza ustawi wa mazingira na nyumba yetu ya pamoja. Tumeshuhudia vita mbalimbali vinaendelea katika mataifa yetu, katika nchi mbalimbali za dunia hii. Kuna vikundi vya uhalifu, vikundi vya waasi ambavyo vinasababisha watu kufa, vinavamia vijiji na kuua watu. Sasa hii inatia doa sana katika utu, kwa sababu mwanadamu ana haki ya kuishi kama tunavyoelezwa katika zile haki za Umoja wa Mataifa kwamba kila mmoja ana haki ya kuishi, ana haki ya kwenda popote, kufanya chochote, ili mradi asivunje sheria za nchi. Kumbe vita wakati mwingine hutumika kama njia pekee ya kutatua migogoro baina ya pande mbili zinazozozana. Baadhi ya watu wanajihalalishia vita kwa sababu wanaona hakuna namna nyingine ya kuweza kupata amani isipokuwa katika kupigana vita. Historia inatuonesha kwamba mtutu wa bunduki haukuwahi kuleta amani, bali mtutu wa bunduki umechangia kuleta matatizo zaidi. Ninyi wote mtakuwa mashuhuda. Zile nchi ambazo zilipambana kujinasua na ukoloni kwa njia ya mtutu wa bunduki, tunagundua na tumebaini kwamba baada ya vita vile na kupata uhuru waliingia kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vema kulinda utu kwa kudumisha amani na maridhiano ya kweli. Sababu kubwa ya tatu pia inayosababisha kushusha na kuchafua thamani ya utu ni siku hizi tunawaita wavamiaji haramu au wahamiaji haramu. Wavamiaji ama wahamiaji haramu ambao tunaona siku hizi wanakimbilia katika nchi ya Ulaya. Kwa miaka hivi karibuni nchi za Ulaya zimekuwa zikikabiliwa na wimbi kubwa la wahamiaji haramu. Wahamiaji hawa kwa matashi yao wanalazimika kuzikimbia nchi zao, labda kwa sababu za umaskini au kwa sababu ya vita au kutafuta maisha bora yanayopatikana katika nchi hizo za Ulaya. Sasa kwa bahati mbaya wamejikuta wakipoteza haki ya kuwa na familia, wamejikuta wakipoteza haki ya kuaminiwa na kuajiriwa, wamekuta wakishindwa kupata mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi na kadhalika, na hivyo kusababisha kuonekana kama watu wasio na faida katika jamii, na jamii zile za nchi hizo wanazokimbilia wengi wanakuwa wanatupwa pembezoni mwa jamii. Matendo haya yanaathiri thamani ya utu. Sisi sote ni sawa. Wahamiaji haramu ni watu kama tulivyo sisi sote, hivyo tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wazee wanatushauri kwamba wakuu wa nchi, hasa hizo nchi wanapokimbilia hao watu, wapate huduma inayostahili licha ya kwamba wameingia huko bila vibali au bila ruhusa maalum. Nne, namba 4, human trafficking. Kanisa lipo macho kupinga vitendo vyote vinavyohalalisha biashara ya watu au tabia za utumwa katika maisha ya watu na unyanyasaji wa kingono kwa watoto wa kike na wa kiume, kazi za kitumwa, mfano biashara ya ngono, madawa ya kulevya, terrorism, ugaidi na mitandao yote ya kigaidi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Matendo haya yanaathiri utu wa mwanadamu kwa kiwango kikubwa sana. Tumeshuhudia kwamba katika ulimwengu wetu wa leo tumekuwa tukiona kwamba watu wanapelekwa katika nchi za nje huko kutafutiwa kazi, na wanapofika huko wengine wanafanyishwa vitendo ambavyo ni vya ajabu, ni vya aibu. Sasa kanisa liko macho kama nilivyosema, halikubaliani na matendo yote yanayofanyiwa watu Na tabia zote mbaya ambazo wazee wameita kama tabia za kitumwa. Mwanadamu hapaswi kuwa mtumwa. Mwanadamu anapaswa kuthaminiwa kwa thamani ile ile ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo katika kuinua na kupa heshima utu wa mwanadamu. Namba 5, sexual abuse. Kanisa linasimama kidete kupinga aina zote za unyanyasaji wa kingono. Unyanyasaji wa kingono ni tendo baya ambalo huacha kovu la kidonda kisichosahaulika kwa muda mrefu katika maisha ya mtu yeyote yule. Sexual abuse inasababisha mtu kuwa na maumivu ya moyoni yasiyoweza kuponyeka kwa dawa yote ile. Umeona, kuna matendo ya kikatili ya kingono ambayo watoto wanafanyiwa. Wakati mwingine sio watoto, hata vijana. Umeona, haya matendo unakuta yanafanywa na ndugu wa karibu, matendo haya unakuta yanafanywa na wazazi wakati mwingine. Matendo kama haya yanafanywa na walimu au viongozi wa kiroho au hata watumishi katika ngazi mbalimbali. Matendo haya yanafanya watoto wanakuwa na hofu, yanawaletea magonjwa ya kisaikolojia. Sasa kanisa linasema tunapaswa kuungana kwa pamoja kukomesha mifumo yote kandamizi na hatari inayobembeleza ama kudekeza matendo haya ya sexual abuse, kwa sababu matendo kama haya ya sexual abuse yanaangusha na kutia doa katika utu wa mwanadamu. Lakini sio hivyo tu, inarudisha nyuma gurudumu la uinjilishaji kwa watu wote. Namba 6, unyanyasaji kwa wanawake. Matendo ya ukatili kwa wanawake. Wazee wetu wamebaini kwamba kuna vitendo vibaya wanaotendewa akina mama katika jamii zetu. Mfano, vipigo, wanawake wanapigwa sana na wanaume zao, kulazimishwa kuolewa, wanakosa sifa za kuajiliwa, kwa sababu wakati mwingine unakuta anaomba kazi, yule mtu ambaye anataka kumwajiri anataka amfurahishe kwanza kabla ya kumpa kazi. Sasa wale ambao ni majasiri, hawataki kujirahisisha, hawataki kujidhalilisha, hawataki kujishusha, wanakosa ajira. Lakini pia wanakosa fursa ya kutoa mawazo, kushauri au kupendekeza au kufanya maamuzi katika familia au katika jumuiya. Lakini pia wanakosa sifa ya kurithi mali na kadhalika. Sasa licha ya uwepo wa harakati kibao za kumuinua mwanamke toka chini na kumwezesha aweze kujimudu kimaisha, bado kuna baadhi ya nchi au jamii zinazowabana mbavu wanawake na kuwanyanyasa. Wakati mwingine wanawake wanauliwa tu bila sababu ya msingi, au labda pengine kwa sababu ya wivu wa mapenzi au tuhuma za uchawi kama tulivyokuwa tukishuhudia katika nchi yetu wakati fulani. Kumbe kumshambulia mwanamke ni kushusha thamani yake, kushusha thamani yake kama mwanadamu. Kumbe sisi wote ni sawa, haijalishi tofauti zetu za kijinsia tulizonazo, bali sisi wote ni sawa, iwe mwanamke iwe mwanaume, unapaswa kuheshimiwa na kulindwa utu wako wa mtu. 7, abortion. Imetamka kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni neno ambalo ukilisikia unatetemeka kidogo, utoaji mimba. Unaona, kanisa lichoki kuwakumbusha watu kwamba uhai wa mwanadamu unaanza tangu dakika ile inapotungwa mimba na kuzimika ama kuishia baada ya kifo, katika maana ya hapa duniani. Kiimani tunasema uhai unaendelea hata baada ya kifo. Kwa hiyo ndugu, tunakumbushwa kwamba utoaji mimba ni uuaji wa kiumbe hai. Haijalishi ni kwa sababu gani mtu anafanya abortion. Haijalishi ni kwa uzito wa namna gani unaompelekea mtu kufanya abortion, kufanya utoaji mimba, lakini kwa vyovyote vile hakuna sababu ya msingi inayomlazimisha mtu kufanya hivyo. Japo katika ulimwengu wa leo kuna nchi ambazo zimehalalisha na zimeruhusu kabisa utoaji mimba. Kanisa linapinga na kupiga marufuku kitendo hicho kwa sababu ni kushusha thamani ya utu, ya kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu ameridhia kije duniani. Namba 8, surrogacy ama surrogacy. Ni nini hicho? Labda kama ufahamu, kwa wale ambao mjui maana ya surrogacy, ni kwamba ni mwanamke ambaye anabeba mimba kwa niaba ya mwanamke mwingine. Na jambo hili halifanyiki tu kwa urafiki, bali inakuwa ni kwa mkataba. Nitoe mfano, labda kuna mwanamke A anaitwa Asha Baraka na kuna mwanamke B anaitwa Ana Maria John. Sasa huyu Ana Maria John anaenda kwa Asha Baraka, anamwambia abebe mimba kwa niaba yake, na ni kwa mkataba maalum. Na baada ya kuwa amejifungua, basi yule mtoto atamchukua huyu Ana Maria John na kwenda kukaa naye na kumtunza kama mtoto wake. Unaona hili jambo kwamba lenyewe lilivyo tu li kinyume na mapenzi ya Mungu, na ni kwanza ni kama kitu ambacho kiko hakieleweki vizuri. Sasa wazee wetu wanatuambia kwamba jambo hili la surrogacy lina madhara mawili makubwa. Kwanza kabisa kwa mtoto mwenyewe ambaye amezaliwa na mama mwingine, amenyonya maziwa ya mama mwingine, na baadaye anachukuliwa na kwenda kulelewa na mama mwingine. Kwanza anakosa mila, alafu anakosa vitu vingi vya msingi kama mnavyojua kama wazazi mnaolea watoto. Pili, shida inakuja tena kwa huyu mama ambaye amemzaa mtoto, ambaye bado sasa kimsingi anakuja anakuwa kama anamgawa kwa mama mwingine, yeye atakaa anamuwaza, wakati mwingine atakaa anamfikiria. Kwa hiyo inamletea hali fulani ya matatizo ya afya ya akili, ya afya ya kisaikolojia. Kwa hiyo kanisa linasema hapana, kitendo hilo ni kinyume na utu, lakini pia ni kinyume cha haki za binadamu. 9, euthanasia. Euthanasia. Ili neno ni jipya katika maneno yetu sisi, katika misamiati yetu, lakini neno ambalo limezoeleka tangu zamani huko Ulaya kwamba ni tendo la kumsaidia mgonjwa kufa, kwamba inatokea mgonjwa yeye mwenyewe anaamua kwa matashi yake kwamba mimi naomba mnisaidie kufa, labda kwa sababu ya maumivu makali anayopitia au kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile uhai wa mwanadamu ama kuishi ni haki. Hakuna mtu mwenye haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine, iwe ametaka mwenyewe au amependa mwenyewe, iwe ni kwa kujinyonga au kwa kulazimishwa kunyongwa na kadhalika. Kwa hiyo kanisa bado nasisitiza, mtu anapokuwa katika hali ya maumivu na mateso anapaswa kuvumilia, na sisi tunapaswa kumtunza, iwe ni mzee au iwe ni mgonjwa, lazima tumpe malezi, tumpe huduma bora, tumfariji aone kwamba yuko na watu ambao wanamtia matumaini. 10, kupuuzwa ama kutelekezwa kwa watu wenye changamoto ya ulemavu, kwamba kuna watu katika jamii zetu wamezaliwa na upungufu wa viungo au labda changamoto ya afya au matatizo ya afya ya akili, masuala ya mtindio wa ubongo na kadhalika. Sasa haya yanamfanya mtu asifurahie maisha, lakini pia hata wale wazazi na walezi wa huyo mtu wengi waga wanakata tamaa. Kwa hiyo tunashuhudia hata katika ulimwengu wetu wa leo kuna watoto ambao tunaona wanazurura mitaani, wanajiendea huko majalalani, wanavaa hovyo, wanapita katika mazingira hatarishi, na wengine wanafanyia vitendo vibaya hata vya kuzuru afya yao, kuzuru hata maisha yao, na wengine wanafanyiwa ukatili wa kingono, na wengine wanaumizwa kabisa hata katika miili yao, wanapata vidonda na nini, na wengine wanashughulishwa na matukio mengine ya imani mbaya kabisa. Sasa kanisa nasema hapana, mtoto ama mwanadamu yeyote utu wake unabaki vile vile, haijalishi ana hali gani ya kimaisha. 11, gender theory, dhana ama nadharia ya jinsia. Kanisa linatukumbusha kwamba tuwe macho na wababaishaji, wapotoshaji, watu ambao wanapotosha wenzao juu ya jinsia. Hapa nitoe mfano ambao niliusikia siku moja kwenye chombo kimoja cha habari Kijana mdogo aliulizwa wewe ni jinsia gani? Akasema mimi sijui, sijafikisha miaka 18. Inachekesha kwamba mtoto hajui kama yeye ni jinsia gani, anasubiri afikishe miaka 18 ndio achague jinsia yake. Tusikubali kupotoshwa. Sisi wa Afrika katika jamii zetu tunafundishwa kwamba mtoto wa kiume anajua jinsia yake mapema na wa kike mapema. Hata anapoanza kuongea, anapoitwa we Jose, anaitika naam. Sasa ndio mwanaume anaitika naam. Mwanamke akiitwa we Ana, anaitika be au Rebecca. Umeona? Sasa hata kwenye mavazi hivyo hivyo, hata kwenye namna ya kazi, kuna kazi ambazo zilikuwa zinaonekana za wanaume, za wanawake, hata mavazi, hata mitindo ya kusuka, hata mitindo ya urembo. Lakini sasa siku hizi tumeingia katika mazingira ambayo tunaigaiga vitu vya kijinga ambavyo vinatufanya wakati mwingine tusielewe vizuri jinsia ya mtu. Kwa mfano, ukienda leo katika baadhi ya shule hizi za chekechea zinaitwa nursery school, unakuta watoto wa kike na wa kiume wote wamevaa sare zinazofanana. Na ukiangalia kwa haraka unaweza sijue kwamba sasa hiyo sio nzuri. Tusiige vitu tusivyojua maana yake. Namba 12, sex change, mabadiliko ya jinsia. Kwamba kuna watu wameumbwa vizuri, labda ni mwanaume kaumbwa vizuri na jinsia ya kiume, lakini tu kwa ujinga tu au labda kwa kushawishiwa au kwa kudanganywa, anaona kwamba hapana, yeye ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa jinsia nyingine. Bila shaka mtakuwa mmeona kwenye mitandao, mtakuwa mmeona huko katika vyombo vya habari, mtakuwa mmeshuhudia katika mitandao ya kijamii, hasa wasanii na watu maarufu ambao waliokwisha kujibadilisha jinsia zao. Ni ngumu kuthibitisha kwa sababu unajua hayo ni mambo ya siri sana, lakini wenyewe wanajitangaza. Sasa hiyo kanisa linasema hapana, ni kinyume na utu. Jinsi Mungu alivyokuumba ndivyo alivyopenda huwe, na wote tumeumbwa kama ni wanawake ama ni wanaume. Tunapaswa kubaki na kukubali jinsia zetu jinsi zilivyo. Tusikubali kudanganywa labda na wataalamu wa afya, madaktari na watu wengine wakawachochea mkabadilisha jinsia. Kwanza huko ni kujitafutia matatizo, huko ni kujiingia. Pointi ya 13 na ya mwisho imeandikwa kama digital violence. Hapa tunazungumza nini? Tunazungumzia juu ya athari ya mitandao, lakini kinachosemwa hapa kwamba ni athari mbaya za utumiaji wa mitandao. Kwa kiasi fulani mitandao imesaidia kuinua utu, kwa maana imerahisisha mawasiliano kati ya mtu mmoja na mwingine, imerahisisha upatikanaji wa taarifa zilizo za kweli, lakini pia imerahisisha sana ufanisi katika utendaji wa kazi katika nyanja mbalimbali. Lakini pia hii mitandao ikitumiwa vibaya inaathiri na kushusha thamani ya utu. Kwa mfano labda chukulia mahusiano kati ya mvulana na msichana yanapovunjika. Kipindi walipokuwa katika mahusiano yao mazuri, walipokuwa wanapendana, waliweza kupiga picha na hata wakarekodi video ambazo unakuta basi zilikuwa mbaya, lakini baada ya kuachana unakuta mmoja wao anazisambaza, kwa hiyo unakuta anamchafua mwingine. Lakini pia katika kuzungumza, labda kama kiongozi mkubwa, unaweza ukateleza ukaongea neno, labda lile neno likawa la kuchekesha au lile neno likawa la kukudhalilisha au kudhalilisha wengine. Basi katika athari za mitandao linaweza likasambazwa na hata likafika mbali sana, ukakuta nawe pia umechafuliwa thamani na utu wako. Lakini pia tunaona siku hizi mtu labda ameiba, baada ya kukamatwa anapigwa picha na kusambazwa sehemu kote. Kwa yule mtu anakuwa anaona aibu, anashindwa kuchangamana na watu, anashindwa kuingia katika jamii, anakuwa kama vile jamii imemtenga. Kwa hiyo kuna matumizi ya mtindo huu yasiyofaa yanayoathiri utu na thamani ya binadamu. Kumbe tuwe macho, tuwe makini tunapotumia hii mitandao ya kijamii, kila mmoja.
Na ikitokea kwamba kuna nafasi ama kuna namna ambayo unaweza ukamchafua mwenzako kwa njia ya mitandao, tuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo unamwathiri mtu kimwili na kiroho, lakini pia unachafua utu wake na thamani yake kama mwanadamu. Hayo ndio nimeweza kwa siku ya leo kuwaeleza baada ya kuwa nimepitia kazi yao, lakini ningependa kama we pia ukipitia mwenyewe, ukisoma mwenyewe utapata mambo mazuri. Haya ambayo nimekueleza ni kama tu nimekuonjesha kile ambacho mimi pia nimeweza kupata, na naamini kimekusaidia. Naamini pia kimekusaidia kuweza kuelewa kwamba ni njia gani ufuate. Katika haya mambo 13 uliyoyasikia, labda kuna mambo 6, 7, 8 yanakuhusu, ni vyema ukayaangalia vizuri ukayafanyia kazi. Na yale ambayo yakuhusu ni vyema ukajifunza ukaelewa tu, kwa sababu sisi tunaishi dunia ambayo sasa ni kama kijiji. Asante kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki sana.